Na tukiangazia mengine ni kwamba mizozo kati ya makabila yanayoishi katika mpaka wa Angata Barakoi huko Trans Mara, kaunti ya Narok na Gwitembe, kaunti ya Migori umesababisha familia nyingi kufurushwa na mashamba yao kuharibiwa. Katika kisa cha hivi majuzi, milio ya risasi ilitanda angani na kuzilazimu jamii zinazoishi katika mpaka huo kukimbilia usalama, huku washambulizi wakivamia vijiji, wakifukuza ng'ombe na kuharibu mazao. Wanawake na watoto na wazee ndio wanaoathirika zaidi. Wakazi hao wameikashifu serikali kwa kukosa kurejesha amani mpakani, wakisema kwamba mgogoro wa umiliki wa ardhi ulipaswa kusuluhishwa kitambo.
Sisi Watende tunaumia sana, tunapigwa marisasi kila siku, ng'ombe zetu zinapelekwa, chakula chetu kimeharibiwa, lakini tuko na serikali ambayo tulichagua kwa kazi hii, hawatujali. Tuko na mbunge, tuko na rais, tuko na BS, lakini hatujasikia sauti yao kwa watu hawa wanauliwa.
Mimi bwana wangu alikuja akauliwa nyumbani, nikaporwa vitu kwa nyumba ikaisha. Serikali mtusaidie, kwa nini tunateseka sisi si wana Kenya?
Teseka sana, watoto wetu hawasomi, hata hatuendi kwa shamba, tumekatazwa kulima, tukienda tu kuinama tunafukuzwa na marisasi. Hata tulifukuzwa wamama, tunapigwa na machembe, hatujui chenye tutafanya sisi, tunasumbuka. Serikali tunaomba mtusaidie.